Ingekuwa ni Tanganyika na Kenya tunaungana sisi wawili tu, hao wakubwa wote wakubwa, tungekuwa na serikali tatu: serikali ya Kenya, serikali ya Tanganyika, serikali ya Federation, bila matatizo. Mimi nisingeyaona. Lakini kinachounganika ni Tanganyika, the biggest of the four, na Zanzibar the smallest, ndizo zinazoungana. Sasa tuwe na serikali ngapi? Karume, nataka muielewe. Karume alitaka moja moja, full stop. Tunaungana, wewe ndio rais, full stop. Sasa tutengeneze mambo yaliyobaki ni ya kutengeneza taifa. Ndio mimi naogopa kabisa idea ya serikali moja ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar ina watu 300,000. Mkoa wa Mwanza wakati ule sijui una watu wangapi, sijui milioni na zaidi. Milioni na zaidi wakati ule. Sasa really Tanganyika inaungana na Zanzibar, alafu mnakuwa na serikali moja. Nitamwambia nani? Hata ningefanyaje, nitamwambia nani kwamba mimi ni shabaha yangu sikumeza, ni kwamba nataka Tanganyika imeze Zanzibar? Itaonekana tu memeza tena ka Zanzibar kamegeuka kamekuwa kamkoa kadogo hivi, wala si sawa sawa na mkoa wa kawaida. Nikakataa, mimi nikakataa idea ya serikali moja. Kwa nini? Kwa sababu itaonekana kwamba Tanganyika inaimeza Unguja, inaimeza Zanzibar. Nikakataa. Sasa kilichobaki ni kufikiria tufanye nini. Kilichobaki tufanye federation. Tufanye federation. Tuwe na serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya federation. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba utakuwa una serikali ya watu 300,000. Una serikali ya watu milioni 12. Alafu na serikali ya watu milioni 12 na 300,000. Gharama zake zitatoka wapi? Gharama zake zitabebwa na Watanzania hao, lakini ni milioni 12 zaidi ndio watakaozibeba. Hawa watabeba uzito wa serikali mbili zote zinafanana. Sasa hasa cha mno nini? Mbebe mzigo wote huo. Mnachokitaka ni nini? Kwa sababu mnachotaka hasa ni ku safeguard position ya Zanzibar isionekane kwamba imemezwa na Tanganyika. Lakini hamtaki ku safeguard position ya Tanganyika isionekane kwamba imemezwa na Zanzibar. Ingawa ninapolieleza sasa hivi wanasema mbona imemezwa sasa, ambayo ni maneno ya kijinga tu, maneno ya ghadhabu, maneno ya ghadhabu na hivi. So hicho ndicho mnachotaka. Sasa kama hiyo ndio maana yake, tufanye federation zote zinavyofanya. Federation zote zinavyofanya, federation zinavyofanya ni kwamba mnachukua mambo fulani, kama nchi mbili zinaungana au tatu zinaungana, mambo fulani mnayaita ya muungano, mambo mengine mnasema hayo si ya muungano. Ya muungano ni yale ambayo mnayaona bila hayo kuwekwa pamoja nchi hizo hazijaungana. Bila. Kwa hiyo mambo ya foreign affairs haya ya OIC haya, mambo ya ulinzi, mambo ya usalama, si lazima mambo ya polisi, si lazima. Na Karume nilimwambia hivyo hivyo, si lazima mambo ya polisi. Zanzibar wakipenda wanaweza kuwa na polisi. Karume akasema, ala, tuna commander in chief mmoja tu bwana, hatuwezi kuwa na commander in chief wawili. Karume huyo. Ndio. Ndio. So yako mambo yale ambayo ni ya lazima, bila kuyaweka pamoja nchi hizo hazijaungana. Basi mnayaweka pamoja. Yale yasiyokuwa ya lazima kila nchi inayaongoza yake. Sasa tungefanya hivyo kama tungekuwa na federation ya kawaida tu, mambo hayo Zanzibar yangekuwa yanaongozwa na serikali ya Zanzibar inaongoza hayo yasiyokuwa ya muungano, na ya Tanganyika inaendesha hayo yasiyokuwa ya muungano, na iko ya federation inayaongoza hayo ambayo ni ya pamoja. Tukasema basi tufanye hivyo kwa namna ya federation, tuseme mambo fulani ni ya muungano, mambo fulani si ya muungano.